Mnyama ataibuka kwenye bahari, dunia yote itakuwa under chaos, chini ya vurugu kubwa, kwa sababu mnyama huyu anataka kutawala dunia. Lakini mnyama huyu kama ukumtumia mnyama huyu hutouza wala kununua. Maana ya hutouza wala kununua, wazungu hawatonunua dhahabu Afrika na wala hawatouza simu zao na mipango yao yote inayotokana na mifumo ya unyonyaji haitofanyika, kwa sababu mnyama ameamka. Mnyama ni mtu mweusi. Mtu mweusi ndio beast, ndio kibwengo ambao wao wanataka aendelee kuwa mtumwa. Akiwaambia madini haya tunayauza Brussels, Ubelgiji, ukubali. Babu yako mchawi, unasema sawa, babu yangu mchawi. Sasa babu gani mzuri? Unasema babu yangu ndio kaleta ujumbe wa uokozi, inabidi umfuate yeye. Rangi nyeusi haina baraka chini ya jua. Huyu hapa niliyokuletea ndio mkuu. Wewe ni mweusi kama kiza. Kiza nani anayeona kwenye kiza? Kwa hiyo fuata huyu mwenye rangi nyeupe, huyu atakuangazia safari yako na utakwenda kupewa maisha mazuri. Kubali kuvumilia shida. Kubali kuvumilia shida. Ukivumilia shida utashinda, utakwenda kuishi maisha mazuri huko kwa muumbaji mkuu. Wenyewe wanamuita Mungu, wanamuita God. Sisi tunamuita the great observer of the universe. Yeah? Wanamuita the great all dimension. Wanamuita God oil and diamond. The great day of our, the great of our day. Mkuu wa siku. Hizi ni imani zao, hii ni mipango yao. Lakini mipango yao ilikuja maalum kwa sababu ya kuchukua mali ya Mwafrika. Na ndio maana wakasema asiyetumia namba hii hatouza wala hatonunua. Kwa sababu wakati huo beast amenyanyuka. Beast akinyanyuka, mnyama Mwafrika akipata akili kwamba imani niliyotoa feki, demokrasia niliyoletewa feki, yani ni siasa iliyoletwa ni feki kwa Mwafrika. Wewe kaangalie Ulaya katika mataifa yao 42, ni mataifa mangapi yanatawaliwa kifalme? Mataifa mengi Ulaya yanatawaliwa kifalme, ila wewe umekwambia ufalme haufai, utumie demokrasia. Hawa demokrasia ndio watu ambao wanapewa kazi, wanachaguliwa, wanateuliwa kabla ya kuchaguliwa na elite. Wanajiita Trilateral Commission, 300 Committee, kamati ya watu 300. CFR, Central for Generation. Lazima wajue kiongozi wa Gambia anaokaa ni nani, kiongozi wa Venezuela nani akae. Maduro hana muda, Maduro hatufai. Mara resources za Venezuela hatuzipati. Mpindueni Maduro, mpeni jina baya. Maduro akapewa jina baya. Maduro alipopewa jina baya, watu wakamnyanyua. Akapewa jina baya Patrice Emery Lumumba, Silvanus Olympio, Samora Machel. Hata baba wa taifa letu Julius Kambarage Nyerere, wazungu hawakuwa na urafiki naye kwa sababu alikuwa mtu muwazi na mkweli. Huyu nao ni mmoja kati ya wanyama beast. Ukidai haki yako unaitwa mshenzi. Ukidai haki yako unaitwa mjinga. Ukidai haki yako unaitwa mpumbavu. Tunadai haki za imani, tuamini tuabudu katika njia zetu wenyewe. We don't need your faith here. Kila mmoja abaki na imani yake katika taifa lake. Wewe unasema umeniletea salvation, lakini umekuja kuniangamiza. Nakosa baraka za wazee wangu, nashindwa kwenda kutambika kwenye mibuyu mikubwa kwa sababu nikienda kule nitakosa pepo yenye kuimba na kucheza. Nitakosa pepo yenye wanawali wazuri walembo wa bulebule, maziwa yanayotiririka katika mfereji.
Asali zilizochujwa tayari zenye uzima, maepo yaliyo tayari yanakufuata wewe ulipo. Je, hii ingekuwa kweli starehe kama hii nzuri nzuri? Hapa duniani tu wanashindwa kutupa hii starehe nzuri nzuri. Mali za kwetu, ugunduzi wa kwetu, kila tuna na wafanyakazi servant viwandani ni wa kwetu, lakini wanashindwa kutugea uhuru wa kutumia vya kwetu. Je, huko kwenye pepo ya Mungu wao wanayefanana na wao tutapata hata kiti cha kukaa? Maana babu zetu walikuwa wanakaa chini, wao wanakaa kwenye viti. Huku wamechukua miguu yao wameweka migongoni mwa babu zetu na bibi zetu, wakifanya kama vigoda vya kunyoshea miguu. Waliochukua ndugu zetu wakawaweka kwenye wanasema zoo. Zoo ni maana yake ni sehemu ya maonyesho ya wanyama. Alikuwa anawekwa Mwafrika ambao wanamuita beast. 666 kwa ufupi nikwambie ndugu yangu ni proton, neutron na electron, ambayo ndio nguvu inamuendesha mtu mweusi katika ulimwengu awe na uwezo wa kutawala vyote. Ninachokwambia kwa ufupi, watu weupe sisi walichojaa juu yetu sisi ni chuki, uoga na mitetemo ya chini. Wao wanaita ushetani. Hotepu amenena.